Nitumie fursa hii kukukaribisha mtazamaji wa Mbayu TV kuzitizama kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Februari 16 mwaka 2025. Pasi na shaka mzima wa afya kabisa mtazamaji wangu, karibu ni kupitishe katika sura za magazeti ambayo nipo nayo mkononi hapa. Ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Raia Mwema, ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Kiongozi, gazeti la Wananchi, lakini pia ninalo gazeti la Tumaini Letu, ninalo gazeti la Mzalendo. Ni magazeti mengi sana ninayo hapa, bila kusahau gazeti la Habari Leo lipo hapa katika siku ya leo hii, siku ya Jumapili. Ni kabla tujaanza kuiangazia magazeti haya, basi nikukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Mimi nite David Edward, na kwa kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi, ambapo gazeti la Mwananchi siku ya leo hii linasema kwamba nipo tayari kufa. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili, ambapo ni kauli ya Tundu Lissu baada ya kupokewa nyumbani kwao Singida, asisitiza kupigania haki na mabadiliko mfumo wa uchaguzi, asema watapata mageuzi kwa shuruti na maumivu. Habari ni katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi, na hapa mbele naona kuna picha kubwa ya Tundu Lissu akiwa anazungumza na wananchi huko Singida. Lakini habari nyingine inasema mjane wa Mkama Sharp akumbuka mkasa ya mumewe. Mjane wa Mkama Sharp akumbuka mikasa ya mumewe. Ni mikasa ipi hiyo? Basi kamata gazeti la Mwananchi siku ya leo hii unaweza ukaona. Na kuna habari inasema minong'ono ya Hamisa Mobetto Aziz Ki imetimia. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, utizame imetimia ni kwa namna gani. Yote majibu ni katika gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine nasema Tshisekedi akatisha ziara Ujerumani kuiwahi nchi. Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi utaipata habari hii. Na nipindue gazeti jingine hivi sasa, nilikamate gazeti la Kiongozi, gazeti la Wananchi. Habari kubwa inasema zaidi ya maaskofu 130 wa TEC CCT wakutana Dar, waweka maazimio kuboresha huduma za jamii nchini Tanzania. Ni katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema imbeni nyimbo za zamani, waamini washiriki, Askofu Pisa awaasa wanakwaya. Habari nyingine nasema Mkombozi Commercial Bank, kuna habari hapa chini inaendelea, lakini nilikamate gazeti jingine ambalo ni gazeti la Tumaini Letu. Habari kubwa inasema askofu waamini acheni uchochezi, maaskofu wazindua kampeni kufuta madeni. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tumaini Letu siku ya leo hii, siku ya Jumapili. Teki yahimiza uchangiaji damu ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia viongozi EAC SADC na juhudi za kuzima vita Kongo ni katika gazeti hili utaipata habari hiyo. Lakini pia kuna habari la AN- Nur. Habari kubwa nasema twende zetu Kirinjiko Islamic ni katika kuadhimisha miaka 25 ya shule, wahitimu kukutana kufanya tathmini, wasema Kirinjiko itajengwa na wanakirinjiko. Hii ni katika gazeti la Anur. Na nilikamate gazeti la Mzalendo. Habari kubwa inasema Majaliwa uraisi tumemaliza, asisitiza Rais Dr. Samia tunaye, tunaenda naye, ni mgombea aliyejipambanua kwa uhodari na umahiri wake kiutendaji. Amtaja Balozi Nchimbi kuwa kiongozi mchapakazi, anatosha katika nafasi ya ugombea mwenza. Habari nyingine inasema Biteko awafungulia mlango wa wawekezaji wa nishati jua. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameitaka taasisi ya kimataifa ya kuendeleza nishati ya jua ISA kuja kuwekeza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mzalendo siku ya leo hii, bwana mtazamaji wa Mbayu TV. Habari nyingine nasema Rais Mwinyi aanika mipango madhubuti, asema lengo ni kuendelea kuleta maendeleo visiwani Zanzibar, awataka wananchi wamwamini. Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo siku ya leo hii. Na nitafute gazeti jingine. Gazeti ambalo nipo nalo hivi sasa ni gazeti la Habari Leo siku ya Jumapili. Habari kubwa nasema AU ya jizatiti kukabili migogoro Afrika. Mwenyekiti mpya ahidi umoja, maendeleo, raia abwagwa, wenyekiti kamisheni ya Afrika. Na habari nyingine nasema Rais Mwinyi apokewa kwa kishindo Pemba, ni katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari hapa inasema mvua kubwa ya ezua paa, wanafunzi 20 wanusurika. Majaliwa ahadharisha uhaba wa mvua kwa wakulima. Tanzania yavutia wekezaji umeme jua. Biteko asema nchi imejipanga kuzalisha kwa wingi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasema Mufti aombwa kuingilia migogoro ya uwekezaji. Na sasa ni zipindue kurasa za nyuma za magazeti haya, ni tafute magazeti ambayo yameweza kutupitisha katika zile taarifa za kimichezo. Na kwa kwanza naanza na gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa nasema wape mpira. Hapa kuna picha ya wachezaji imepambwa, kuna Leonel Ateba, lakini pia pana Stephane Aziz Ki wa kikosi cha Yanga pamoja na Prince Dube, bila kumsahau Faisal Salum Feitoto yupo hapa. Na habari nyingine nasema waache waoane. Kuna picha ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ambaye yeye katika siku ya jana alikuwa amezianza taratibu za kuweza kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Mastaa Singida Black Stars wasajiliwa TFF kama raia. Ni katika gazeti la Mwana Sports siku ya leo hii. Na gazeti jingine ambalo limeweza kutupitisha katika taarifa za kimichezo siku ya leo hii ni gazeti la Mzalendo. Katika upande wa nyuma, upande wa magazeti, nasema habari kubwa, Aziz Ki avunja ukimya, amtolea mahari Hamisa Mobetto. Na katika habari picha hapa amepambwa Stephane Aziz Ki, picha kubwa inamuonyesha, lakini pembeni pana picha zao hawa wawili. Yanga yampa presha kocha Singida Black Stars, Fadlu kuweka rekodi nyingine kwa Namungo. Ni rekodi gani hiyo? Basi hakikisha kwamba unaipata gazeti la Mzalendo nakala yake, ukiipata leo hii basi utaweza kuzipata taarifa zote. BMT yaguswa ajali ya Dodoma Jiji. Na taarifa ya mwisho ama gazeti la mwisho katika upande wa kimichezo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Habari kubwa nasema Hamdi, mwanzo mzuri. Ni mwanzo gani? Basi kamata hiyo uweze kujionea mwenyewe. Pamba Jiji Azam safi. Lakini pia kuna habari inasema Simba hesabu kali Namungo. Bwana, hayo ndiyo magazeti ambayo tumepata nafasi ya kuwepo nayo katika siku ya leo hii, siku ya Februari 16 mwaka 2025. Mtazamaji wa Mbayu TV, ni kusihi na nikukumbushe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Ulikuwepo nami David Edward.